Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ikiwa zimepita siku 2 tangu Humphrey Polepole alipozungumza na kutoa tuhuma nzito kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia ikihusishwa pamoja na NIDA pamoja na Chama cha Mapinduzi, ya kwamba mfumo mzima wa NIDA umeunganishwa moja kwa moja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia umeunganishwa moja kwa moja na Chama cha Mapinduzi, lakini pia akitoa tuhuma nzito ya kwamba wamekuwa wakitumia mfumo huu kuhakikisha ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda chaguzi mbalimbali na kuendelea kubaki madarakani. Polepole wakati akitoa tuhuma hizo aliomba radhi kwa Watanzania kwa yote ambayo alishiriki, kwani yeye ni miongoni mwa watu ambao walihusika kuunda mfumo mzima ambao ulikuwa unakisaidia Chama cha Mapinduzi kuendelea kubaki madarakani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba akazungumzia swala zima la Watanzania kuto kujitokeza kupiga kura mpaka pale uchunguzi kwa kina utakapofanyika kuchunguza uhusiano uliopo kati ya NIDA, Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na Chama cha Mapinduzi. Lakini kubwa zaidi, Polepole alisema ya kwamba hata usipopiga kura lakini ulijiandikisha kwenye NIDA, moja kwa moja unakuwa umeshapiga kura. Kwa hiyo kama upo kwenye mfumo wa NIDA ni kama tayari unakuwa umeshapiga kura. Sasa Tume ya Uchaguzi imekanusha madai ya Polepole na kuweza kuelezea kiundani zaidi kuhusu kile ambacho Polepole amekizungumza. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, INEC imekanusha taarifa zinazodai kuwa mfumo wa uchaguzi unaotumika na tume hiyo umeunganishwa na mfumo wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA, pamoja na chama cha siasa hususan Chama cha Mapinduzi, pamoja na madai kwamba zoezi la upigaji kura tayari limeshafanyika. Mkurugenzi wa INEC Ramadhani Kailima kupitia taarifa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi leo Agosti 23 mwaka 2025 amesema taarifa hizo zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii ni za uongo na za upotoshaji, lakini pia zenye lengo la kupotosha umma na kuibua taharuki. Moja kwa moja kupitia taarifa hiyo kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasomeka kama ifuatavyo, lakini pia kama Mtanzania utakuwa na nafasi kutuachia maoni yako, na wengi pia wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeweza kukiadresi kwa umma siku ya leo. Taarifa kwa umma kuhusu upotoshaji wa kuunganishwa kwa mfumo wa uchaguzi na mifumo mingine. Ipo taarifa ya upotoshaji na uongo inayosambaa katika mitandao ya kijamii inayoeleza kwamba mfumo wa data za uchaguzi unaotumiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi umeunganishwa na mfumo wa NIDA na chama kimoja cha siasa na kwamba zoezi la upigaji kura au uchaguzi limeshamalizwa. Napenda kutoa taarifa kwamba taarifa hiyo sio sahihi, ni upotoshaji na uongo kwa sababu zifuatazo. Moja, taarifa hizo za uongo na upotoshaji zinaenezwa na mtu ambaye hana uelewa na ufahamu kuhusu mfumo wa uchaguzi. Mbili, daftari la kudumu la wapiga kura halijaunganishwa na mfumo wowote wa serikali au wa taasisi binafsi kwa madhumuni ya upigaji kura. Namba tatu, mfumo wa upigaji wa kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo hautumii mfumo wa aina yoyote wa kielektroniki. Namba nne, mfumo wa upigaji kura, kuhesabu kura na kutunza matokeo hutumia utaratibu wa kawaida, yaani manyo. Namba tano, baada ya kukamilika kwa zoezi la uboreshaji wa daftari, vyama vya siasa vilikabidhiwa daftari husika linaloonyesha idadi ya wapiga kura walioandikishwa katika kila kituo. Namba sita, mamlaka ya upigaji kura kutoka kwenye vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi hutumia daftari husika kuweza kumtambua mpiga kura aliyefika kwenye kituo kwa ajili ya kupiga kura. Hii ni namba sita, kwamba mawakala wa upigaji kura kutoka kwenye vyama vya siasa ambavyo vinashiriki katika uchaguzi hutumia daftari husika ili kuweza kuwatambua wapiga kura ambao wanakuwa wamefika kituoni kwa ajili ya kupiga kura. Namba 7. Mfumo wa upigaji kura kwa Tanzania. Mtu aliyeandikishwa hufika mwenyewe katika kituo cha kupiga kura na kuonyesha kadi yake ya mpiga kura iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo jina lake husoma kwa sauti na msimamizi wa kituo ili kuwawezesha mawakala wa upigaji kura kujiridhisha iwapo mtu huyo yupo katika daftari walilopewa. Baada ya uhakiki huo, ndipo mhusika hupewa karatasi za kura ili aendelee na utaratibu wa kupiga kura. Namba 8 na mwisho, ifahamike kuwa kitambulisho cha taifa hakitumiki kupiga kura, bali kadi ya mpiga kura pekee iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kuhakikiwa ndiyo inayotumika wakati wa upigaji kura katika vituo vya kupigia kura. Tume inawasihi wananchi na wadau wote wa uchaguzi kupuuza uongo na upotoshaji huo, na anayesambaza ana lengo la kuzua taharuki na apuuzwe kama wapotoshaji wengine. Aidha, katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, taarifa zote sahihi kuhusu tume zitapatikana kwenye vyanzo rasmi ikiwa ni pamoja na tovuti ya tume www.inec.go.tz na kurasa za tume kwenye mitandao ya kijamii. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Imetolewa leo tarehe 23 Agosti mwaka 2025 na kusainiwa na Kailima, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Watu mbalimbali wametoa maoni yao kwenye peji hii au kwenye mtandao huu wa kijamii ambao Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanautumia, lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii wamechapisha taarifa hii wakikanusha kile ambacho kimezungumzwa na Humphrey Polepole, wakidai kuwa ni upotoshaji wenye lengo wa kuzua taharuki. Huyu mtu wa kwanza anaitwa Engineer Dave anasema, mbona wakati CCM wanatafuta wanachama wapya mtaani walikuwa wanawaomba namba za NIDA na majina kamili yanayosomeka kwenye hiyo namba pamoja na namba za simu. Baada ya siku kadhaa SMS za kuwa umejiunga na CCM zilitumwa kwa kila aliyeandikishwa mtaani. Lakini pia huyu mwingine akasema kwamba mtu aliyeshika nyadhifa ya juu kabisa kwenye kile chama anakuwaje muongo kwenye ishu hii serious? Na je, tunajuaje yupi anasema ukweli na yupi anasema uongo? Mwingine anasema kwamba kura gani wakati tushaambiwa kuna likebo la CCM limeenda NIDA na lingine limekuja huko kwenu. Lakini pia mwingine akasema kwamba hatupigi kura, hii serikali haitakiwi kuongoza nchi hii. Lakini pia mwingine akasema kwamba huu uzushi sio mzuri na unaharibu taswira ya nchi na taasisi zilizotajwa. Aletwe IT specialist wa kujitegemea afanye auditing ya huo mfumo ili raia tujiridhishe. Mwingine akasema kwamba kwani mtasema ukweli alafu mnatakiwa mjue aliyoyasema hayo sio mtu wa kuja tu, ni mtu ambaye anafahamu kila kitu kilichopo jikoni. Lakini pia mwingine akasema kwamba Polepole njoo tena, wanasema wewe ni mwongo. Lakini pia mwingine akasema kwamba leteni ushahidi kuwa Polepole anasema uongo, tume hamjawahi kuwa wa kweli hata siku moja. Kwa hiyo mlizani kuwa tutaamini pale ambapo mtasema kuwa taarifa hizo ni za uongo? Tulishajua michezo yenu toka kitambo tu. Lakini pia mwingine akasema kwamba tunajua mnatudanganya, hamwezi kuwa wa kweli katika jambo hili. Polepole kafanya kazi na nyie siku si nyingi, hawezi kutudanganya hata siku moja. Kafanya kazi na nyie siku nyingi, mpatwe na raha gani kumuona Polepole anaibua mambo yenu mabaya? Lakini pia mwingine anasema kwamba acheni ujinga, tumesha washtukia. Lakini pia mwingine akasema kwamba Polepole atakuwa na mental illness. Kwa akili ya kawaida tu sisi tunajua tunapiga kura manual. Hiyo mifumo anayosema yeye inatumikaje kuhujumu? Hana hoja yoyote ya msingi, anatia huruma tu, na sisi wananchi tushamjua anatafuta huruma kwetu. Watu wengi wametoa maoni yao, lakini pia kubwa, kama Mtanzania una nafasi ya kutochea maoni yako. Tume wamejibu kila ambacho Polepole alikizungumza, wakikanusha kwamba Ni upotoshaji. Kwako Mtanzania, una maoni gani? Lakini pia kubwa zaidi, endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali.